Wachezaji wa Kenya wavuna pakubwa. Rais Ruto aahidi kuwazawadi milioni 2.5 Jumapili hii wakishinda timu ya Zambia kwenye kipute kinachoendelea.
Sasa Sunday, nataka sasa tukuwe na deal mpya hii ya Sunday. Sasa Sunday si tunashinda? Inshallah, kwa mapenzi ya Mungu tunashinda, si ndio? Sasa vile tulifanya ile hesabu siku ile, tulifanya hesabu hapo. Sasa mnajua, moja niwakumbushe, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi, kila mtu 2.5 million.
Kufikia saa hii timu ya Kenya imevuna jumla ya shilingi milioni 105.
Hapa saa hii kila si tumekubaliana mnacheza kama nyinyi, mimi nacheza kama mimi, tunasonga tukisonga, si ndio?
Rais Ruto aahidi zawadi nononono iwapo watashinda michuano hiyo. Kando na hayo, kuna masharti ambayo lazima wachezaji hao watimize, ikiwa ni lazima wawe members kwa kujisajili kwenye nyumba za bei nafuu za serikali, ukipenda affordable housing.
Ya 1 million, juu ya 1 million nitaongeza ile mmeomba. Si mmesema mnataka affordable house? Mko hapo kwa affordable house ama mko mahali ingine? Hapo mkipita quarters, hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom, si ndio? Tunaelewana? Tuende polepole kwa masikizano, ndio msinichanganye. Captain, una rekodi vizuri? Hapo kwa quarters tukipita
1 million affordable house, 2 bedroom.
2 bedroom. Haya.
Sunday ni 2.5.
Ati?
Sunday 2.5.
Sunday ni 2.5. Haya. Tukipita hiyo ni semis. Quarters. Tukipita semi, mi na upgrade ile affordable house kutoka 2 bedroom inaenda 3 bedroom. Ama namna hiyo. Sasa tukimaliza finali, sitaki kusema hapa, tutakuja tuketi chini. Finali mkipita lazima tuweke kikao, si ndio? Ndio niwapange vizuri. Ama tunaelewana namna gani my friends? Tuko pamoja? Sawa sawa. Lakini mtakuwa tayari mmepata 3 bedroom house. Lakini sasa tutakuja juu ya hiyo tutapanga kitu gani? Tumekubaliana? Do we have a deal? Yes. You will keep your part of the bargain. My fans will keep their part of the bargain. Mimi ni keep my part of the bargain. Tumeshakubaliana? Yes. Hii coming Sunday is either we win or they lose.
Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.